Julai 5, 2022 ni siku inayoweka historia nyingine kwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima akiwa ni mmoja wa wageni waliotembelea maonyesho 46 ya Sabasaba yanayoendelea jijini Dar es Salaam, akiwa amezunguka kwenye maeneo tofauti tofauti na kuhitimisha ziara hiyo na kujifunza mambo kadha wa kadha, akawa na neno fupi mbele ya waandishi wa habari.
Na nimezunguka, nimeanzia kwenye mabenki, nikianzia na benki ya Azania, nimeenda kujifunza pale fursa nyingi sana za kuanzia uwezeshaji wa mikopo kwa mikopo ya aina ya Jikwamue ambayo watu wakiungana kuanzia 5 mpaka 10 mpaka 15 wanaweza wakapata fursa ya mikopo itakayowafanya watekeleze lile wanalokusudia kujiendeleza. Lakini nikafarijika sana kuona kwamba kumbe watu hawa si kwamba tu wanatoa mikopo, wanakuwezesha na mafunzo uweze kujisimamia katika ile shughuli unayokwenda kufanya kupitia kwenye ule mkopo. Lakini sio hilo tu, watu hawa baada ya ule mkopo, shughuli unayoifanya wanakutafutia mpaka teknolojia ambayo unahitaji ili uweze kufanya shughuli hiyo, iwe ni kukupatia fedha uende ukaipate hiyo teknolojia, wanafanya. Lakini ukiacha hayo, masoko ya kile kitu ambacho wewe unadhani ni biashara wanakutafutia. Sasa tumejadili pale na wenyewe wakaona kwamba huenda wako baadhi ya watu mbalimbali hawapati hizi taarifa. Tunaunganaje sasa kama Wizara ya Maendeleo ya Jamii ili taarifa zao tuweze kuzifikisha kwenye jamii kupitia mifumo yetu ya maendeleo na ustawi wa jamii. Kija kwenye masuala ya mfano ya vijana wenye nguvu zao, bodaboda wanakopesha bodaboda, wanakopesha vifaa vya uvuvi. Kwa kweli ni mambo mengi, hicho nimekiona. Lakini nikaenda kwenye mabanda ya kilimo na mazao ya biashara, nimeona kwa kwenye kilimo nako kuna fursa nyingi sana, ila wale wa Tanzania hawajui. Anaweza kanunua shamba akaamua kulima anachojua yeye kichwani kwake, kumbe ule udongo wala zao lake lililopaswa kulimwa pale sio. Lakini kuna mazao mengi yanaweza kalimwa kwa muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, lakini anaweza yakachanganywa. Ile ramani ya ulimeje, ulime nini kwa wakati gani, kwa muda mfupi, wakati na mrefu iko pale. Mfano, umeona ufuta unalimwa mikoa ya Lindi na Mtwara, siku 98 mpaka siku 103 umeiva. Sasa kijana ambaye amekaa au mtu Mtanzania yeyote amekaa haoni fursa, akielimishwa kwamba ndani ya miezi 3, 4, 5 unaweza ukawa na shamba lako lenye ekari hizi ukapata hela kiasi hiki, kwa sababu amesema kilo moja sasa hivi ni kwenye 3,000. Sasa kwa nini usiwaze kwamba mimi nikiondoka hapa nitafute na fulani na fulani, ndani ya miezi 4 tutazalisha hichi kitu? Tunazalishaje? Sasa ndio uwezeshaji unaanza. Utakopeshwa, utawezeshwa zana za kilimo, utawezeshwa taaluma ile ulimeje, na utapewa taarifa ukalime hicho kitu wapi, lakini masoko utasaidiwa kutafuta. Hizi ni fursa kubwa sana ambazo inabidi wananchi wazijue. Nimetoka pale nikaenda SIDO. SIDO nako nimeenda kuona jinsi gani wanajitahidi kuhakikisha viwanda vidogo vidogo vinainuka nchini. Lakini sio tu hivyo, na wenyewe naye wanakopesha na kutafuta masoko, lakini na kufundisha na kulea mpaka mtu atoke. Sasa nikarudi kwenye jamii kule, kweli tuna tatizo la ajira na serikali inahitaji kuajiri kadri ya uwezo wake, lakini kuna wasomi wengi hawajaweza kuajiriwa bado na wangependa kuajiriwa. Lakini hatusemi kuajiriwa ni vibaya, lakini tunasema tusikae tu kwa sababu tunasubiri ajira rasmi. Kumbe kuna fursa kama hizi unaweza ukazifanya ukajikuta wewe unaanza kuajiri na watu wengine. Hasa wanawezaje kufanya hivyo? Ndiyo kazi ambayo nimejifunza hapa kwa ushirikiano na sekta mbalimbali tuweze kuzipeleka hizi taarifa kwenye jamii kwa njia rahisi na ya haraka kupitia maendeleo ya jamii, ambapo tuna maafisa ya maendeleo ya jamii mpaka kwenye kata na maafisa ya ustawi wa jamii, lakini tuna vijana wengine wazalendo ambao wamekuja kusaidia wizara habari zake njema zifike kule, sio za wizara yangu tu, na za sekta mbalimbali zinazolenga kuendeleza jamii. Sisi tuwe kama sehemu ya kupitisha hizo taarifa.